Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqani wa khalaqa kulla shay'in ahsayna fi imamin mubin. Naam, nami si mwingine ni wako Maalimu Samwevillah. Leo nimekuletea somo lihusianalo na mti uitwao mkosha fedha. Mti huu hutoa nuksi, mti huu hutoa zohari, mti huu husafisha mwili, mti huu hupandisha nyota. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akipenda. Sharti mti huu utakwenda kuutafuta magamba kama jinsi unavyoona, utauchuna maganda. Baada ya kuchuna maganda, nenda kachemshe mti huu. Ukishachemsha mti huu utautumia kwa kukoga, lakini mti huu haukogewi kwenye vyombo vya kisasa. Nikisema vyombo vya kisasa namaanisha labda sufuria, ndoo. Mti huu utaukoga kwa kupitia chungu. Utatafuta chungu tu cha kawaida utanunua, kisha maji hayo utachanganya kwenye chungu. Kwa hiyo utaweka kwenye chungu maji hayo, kiwango cha chungu chako, insha Allah utakoga dawa hii mara 6. Kwa hiyo kama ni kwa siku moja utahakikisha unaikoga mara 6. Kama ni kwa siku mbili utaikoga mara 3. Kama ni kwa siku tatu inshallah utaikoga mara mbili mbili, asubuhi na jioni, asubuhi jioni, asubuhi jioni, umemaliza. Kama ni siku mbili utaikoga mara 6, yani mara tatu tatu, asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni. Na kama ni kwa siku moja utaikoga mara 6. Wewe utajua utabalansi vipi kwenye masaa yako ili mradi utimize mara 6. Mti huu ni mujarab, ni mujarab, ni mujarab. Huu ni mkosha fedha. Insha Allah, nenda katumie mti huu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Mazonge mbalimbali yaliyopo katika mwili wako ikiwemo zohari ambao ndo ugonjwa mkubwa unawatesa waja wa Allah. Waja wa Mwenyezi Mungu wengi wanateseka kwa ajili ya zohari na vifungo, nyota kuporomoka, mtu anaota njozi za ajabu ajabu kweli kweli. Basi insha Allah tumia mti huu uitwao mkosha fedha. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah, ni kuombe tu usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti, kushare ili uendelee kupata masomo yetu mbalimbali yatokayo kwetu Samwevillah 226. Nami sina la ziada, nikukutakia matekelezo mema, kisha na mafanikio yako yawe mema, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.